Hesabu Muhaya, mzee wa ukoo wa wenye hili shamba eh? Tumefanya kazi kwa hili shamba na hili shamba lina wenyewe. Mama alinunua shamba huko chini, area kidogo sana, mwisho akaamua kuchukua title deed ya shamba lote mpaka kwa barabara huko, amenyakua, amewacha area yake, anachukua area ya wengine. Pale alinunua ni kidogo sana. Sasa huyu mama tumetembea na yeye sana, ametusumbua hapo. Tumeenda High Court, tunarudi land tribunal officers wamekuja, wamegawa shamba, amekataa, bado anafuatilia tu ile shamba. Sasa sisi tunataka tujue shida yake ni nini, mbona anawacha area yake anang'ang'ania area ya wengine?
Ni mchungaji Kennedy, na hii shamba ni ya ndugu yangu, ni karibu heka 1. Hii shamba imekuwa na shida tangu ndugu yangu awe hai, imekuwa tu na shida. Na mama mmoja ambaye alikuja akajifanya kuwa mke wake. Na alipokuja kuwa akajifanya kuwa mke wake, kumbe alitaka kugrab shamba ya ndugu yangu. Na akakuja akanunua kwa ndugu yangu shamba kidogo tu, karibu hata haifiki point upande wa chini. Akachukua hiyo shamba akajinang'anisha ni mke wa ndugu yangu. Kati ndugu yangu alikufa, akachukua yeye akapeleka mochari, akasema ya kwamba huyu mtu hana wenyewe. Tukaenda tukachukua huyo ndugu yangu tukakuja tukazika, na alitusumbua sana tangu ndugu yetu akufe, anataka kugrab hiyo shamba achukue yote iwe yake.
Tafroza Mhonja Kilio. Mimi nikiwa hapa niliona mwanamke akija hapa akanunua shamba upande wa chini, lakini akadanganya hiyo mtoto wangu, akasema mimi nataka nijenge hapa na wewe yako ikuwe hapo juu, mimi takuwa mke wako. Wacha anadanganya hiyo kijana yangu, anamwambia ukuje Kisumu. Mtoto anatoka hapo anaenda Kisumu, kukuja anasema saa 12, oh wajamaa, nimetembea mimi sikuona yule mtu alikuwa anadanganya mimi. Tangu hapo hiyo mke sijui iko wapi sasa, anasumbua watoto wangu. Mimi Tafroza Mmoja Kilio.
Francis Kivati. Hii shamba ambalo liko na mgogoro, mimi ni beneficiary. Baba yangu alinunua pia, alikuwa mmoja ambaye alinunua kwa hili shamba akapata sehemu yake, na huyu Violet Ingado pia akanunua kwa hili shamba akapata sehemu yake, lakini tatizo ni kwamba yeye amechukua advantage, ameexploit the whole land, bila alifanya akapata title deed yote, so hata hataki members wengine wa familia waliobaki wakae katika hili shamba, anataka kuwa evict, anasema kwamba hao ni squatters. Kwa hivyo tumeshinda hapa siku ya leo, hata tumepata boundary dispute summon kutoka kwa Ministry of Lands and Physical Planning. Tumewangoja tangu asubuhi wakuje wasikize upande wetu, tuone vile tunaweza kutatua hili jambo kulingana na ile judgment ambayo ilitolewa na Environment and Land Judge Kisumu High Court Kibunja. Mpaka saa hii hatujawaona. Sasa tunashindwa kujua nini inaendelea.